Tobias, karibu. Mbona unaonekana sura yako ni kama mtu aliyekosa furaha? Kuna kitu gani kinaendelea huko? Na mbona unarudi kutoka kazini wakati huu? Ninavyojua pale huwa mnafunga saa 12, lakini sio wakati huu uweze kuwepo nyumbani. Na baba yako ameenda kupumzika muda so mrefu. Kuna jambo gani? Mbona unaonekana una mashaka?
Shangazi, natamani kama ningekuwa na maneno mazuri ya kuweza kukwambia. Kiukweli, sina hata hayo maneno mazuri ya kuweza kukwambia. Nimeziona habari kwamba Mira amekamatwa na polisi. Amekamatwa na madawa ya kulevya, bangi, mirungi, takataka zote chafu chafu. Nikaamua nije hapa niweze kuja kuongea na baba, kwa sababu najua baba alikuwa anampenda sana Mira, na najua ni namna gani ambavyo anajisikia ama atajisikia, hata kama mbele ya uso wetu anaonyesha kutokujali na kile kinachoendelea, lakini mimi najua ndani ya moyo wake anajali sana, na ndio maana niko hapa shangazi. Kama amekwenda kupumzika, itabidi tumwache apumzike na asishike simu mpaka tuweze kuongea naye, kwa sababu kama unavyomjua ana matatizo ya pressure.
Jamani Mira, sijui ni nini kilichomwingiza kwenye hayo madawa ya kulevya. Kiukweli, hii ni habari mbaya Tobias. Na baba yako akiisikia, nakwambia tena, namjua Nantes vizuri. Alimpenda Mira na alikuwa anamhudumia kama mwanaye wa kumzaa. Sema yule binti hana shukrani. Nimejisikia vibaya. Ijapokuwa juzi juzi tu ametoka kuharibu katika nyumba yangu. Ni Mira ndo muhusika. Alidhani analipa kisasi, lakini asijue anapigana na kivuli chake mwenyewe. Oh, angalia binti mzuri, amesoma. Sijui ni nini kinachomfanya amekuwa hivi. Amekuwa na tabia za ajabu. Tobias, sasa unaona tunafanya nini? Ama tunatakiwa tufanye nini sasa ili tumsaidie?
Kiukweli shangazi, mimi ninachoona, ngoja tumsubiri baba amke. Baba anaweza akatupa idea ambayo ni nzuri kabisa na tukaweza kumsaidia Mira. Najua kabisa yawezekana aliingia kule. Unajua, ukiwa wakati mwingine akili yako haiko vizuri, ni lazima utakuwa unafanya vitu vya upumbavu na hautakuwa unafikiria vizuri. Ndo haya sasa yaliyomkuta Mira. Lakini kama unafanya kitu ambacho kinachohusisha moyo wako, huwezi kufanya haya ambayo aliyoyafanya. Ni ya kipumbavu shangazi. Haijalishi unapitia wakati gani, lakini lazima ujue namna gani ya kuzibeba hisia zako na zikupeleke sehemu sahihi. Shangazi, sisi tumekuwa masikini, lakini hata siku moja sikuwahi kufikiria kuvuta bangi. Ni kutokana na akili yangu niliyokuwa nayo. Sijui Mira alipotea wapi maskini.
Wivu, kutokujali kwamba ana watu wanaompenda. Unajua Mira alipoambiwa kwamba mama yake ni Hilda na akajua baba yake ni Wilfred, ilimuumiza kwa sababu Mira ana mambo mengi. Unavyojua msichana na hangaika yake. Alitembea na Wilfred, kumbe ni baba yake wa kambo kipindi hicho. Unajua, yani hawa watoto hawa, yani sijui hata nisemeje. Ni kitu cha kushangaza, ni laana. Na baadaye ilikuwa ni siri. Sasa alipogundua hilo, aliona kama familia yake imemsaliti, akafikiri na sisi ni wasaliti, wakati hatuna kitu chochote ambacho tumemfanyia. Lakini bado inabidi tumsaidie. Yule ni mmoja wetu, hatuwezi kumwacha huko.
Samahani wakili, nimekufuata hapa kwa sababu ningependa kujua zaidi. Hakuna kitu chochote kinaweza kumfanyikia dada yangu ili akaweza kusaidika, na japo masharti ya kifungo yakalegea kidogo. Najua alifanya makosa na najua mmemwadhibu kwa mujibu wa sheria, Lakini yawezekana alifanya vile kwa sababu fulani. Labda tunaweza tukairejesha tena hii kesi ikasikilizwa upya. Najua labda kuna kitu anaweza akakieleza zaidi. Yaonekana katika akili yake ana mambo mengi. Wakili, naomba utusaidie. Sijui nisemeje, lakini natamani nimuone angalau basi apewe kifungo cha maisha kuliko anyongwe. Angalau awepo tujue kwamba yupo kuliko tusipomuona kabisa.
Najua namna gani unavyojisikia, lakini huyu dada yako ameshtakiwa kwa mujibu wa sheria na yale aliyoyafanya ni matendo ya kuchukizwa, na kama unavyojua, sio mimi ambaye nimetoa amri hizo, ni amri ambazo zinasimama katika jamhuri yetu hii, na pia ni amri zilizowekwa. Mimi kazi yangu ni kufuatisha tu kile kilichowekwa. Kiukweli, kama unaona kuna mahali ambapo ameonewa ama yeye mwenyewe anaweza akafanya appeal na kesi ikasikilizwa tena na wakili mwingine na akamhukumu kulingana na kile alichokisikiliza. Nimeifanya kazi yangu. Sasa hayo mengine ningekushauri utafute wakili aweze kukusaidia. Tofauti. Chai gani hii jamani? Nani huyo mpishi wa hii chai? Yaani hichi kitu kilichopikwa leo, chai na chumvi jamani? Huyu mpishi gani? Jamani, mimi nakunywa chai yenye chumvi? Wananitoa ofisini kwangu, nimekuja nimekaa hapa kweli nakunywa chai yenye chumvi? Ina maana huyu msichana ameanza kunikosea adabu kiasi hiki? Agi leo hajui mimi nakunywa chai ya aina gani? Nani ambaye anakunywa chai yenye chumvi? Huyu msichana anajua mimi ni bosi wake. Ha? Ama sielewi kama nani anashindwa kuelewa vizuri. Unajua hii ofisi tumeanza kukoseana adabu. Haiwezekani hata mara moja. Tobias inabidi aelewe hilo. Kama tunakuja ofisini tunapewa vitu vya namna hii, Tunawezaje kupata nguvu ya kufanya kazi? Yaani inanishangaza. Huyu msichana ananifikiriaje mimi? Ananichukuliaje Nana? Ananiona kama mpuuzi? Hapana, hii haivumiliki.
Vipi tena jamani? Mbona umekunja sura namna hiyo? Kwani kipi kimetokea jamani huko? Unaniona nimekaa kama mtu wa kuchekesha? Hivi nikuulize wewe,
Bosi wako anajua unachokifanya? Nimekuagiza chai, uniletee chai. Nimetoka ofisini kwangu, nimeacha kazi pale, badala Nana ningemalizia kazi zangu. Nikasema ngoja nikaanywe kile ulichokiandaa. Kweli umepeleka ofisini kwangu chai na chumvi? Ulishawahi kuniona mimi nakunywa chai yenye chumvi na sukari? Kwanza nimekuambia mimi naumwa tumbo la kuharisha kwamba Hivi wewe una akili nzuri kweli wewe? Unanitafuta nini lakini? Tobias inabidi alijue hili. Nimeenda ofisini kwake sijamkuta. Nataka alijue hili kwa sababu nadhani sasa inabidi aeleweke nani bosi, nani secretary hapa. Sio unautambawa. Kama wewe ni mmoja wa hii kampuni, tuweze kujua wewe una mamlaka gani, mbona unafanya mambo ya ajabu ajabu hapa? Wewe ni kama nani? Unafanya upuuzi tu hapa. Watu tusikae bila amani kwa sababu yako.
Ha! Mama we, mama we. Jamani, bosi Nana, mimi naweza nikaleta chai yenye sukari? Yenye chumvi na sukari? Unanijua mimi kwa miaka mingapi? Leo nikuletee chai yenye chumvi na sukari? Labda kama unataka kunifukuzisha kazi. Lakini ndugu yangu, ngoja nikwambie, kuna kuku mgeni huko ana kamba mguuni. Ndugu yake Tobias. Unajua tena kazi za kupeana peana. Labda ungemuuliza mimi alichofanya kuandaa chai. Kaileta hapa, mimi kubeba kuleta. Bosi wangu, nimefanya makosa kubeba chai na kuleta. Usinifukuzishe kazi bwana. Naenda kule ukajionee mwenyewe. Anaongea hatari. Nilijua Agi ndo naongea peke yangu, lakini huko kimekuja kinanda. Kinawika, kinalia kila wakati. Bosi wangu sio mimi. Kwa kweli siyawezi hata kidogo. Tafadhali.
Ndugu yake Tobias anafanya kazi ya kupika chai. Hebu ngoja nikaone.
Mbavu kabisa. Siku nyingine atakuwekea pilipili. Nimempa maelekezo kafuata vizuri mgeni. Mgeni anaifanya kazi. Sasa ngoja aende akavaane huko na huyo mgeni. Kujidai bosi, bosi boksi. Unajua mabosi wewe. Hebu nitokee hapa. Ungekuwa mtoto wenye kampuni sijui kama tungepumua. Kesho pilipili na ikuwashe. Ti nimeacha kazi. Unajua kufanya kazi wewe? Ai,